Kwa imani tunaweza kufufua wafu, hata kuhamisha milima pia. Kwa imani tunaweza kufanya hivyo tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Karibu sana msikilizaji kwenye Gospel Forum, na siku hii ya Jumanne, sehemu ya kwanza ni imani yako. Tuko na watumishi wa Mungu hapa studio, wachungaji. Tunaye mchungaji mstaafu Kristosila Kalata, ni Haruni huyu, lakini pia tuna mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Mtoni pale, mchungaji Moses Sozigwa Musa. Wako hapa tayari watumishi wa Mungu kuzungumza nawe, nami ni Potna Nelson. Karibu pia msikilizaji wetu popote pale ulipo, tushiriki kwa pamoja sehemu ya kwanza ya Gospel Forum, imani yako. Niukaribishe sana watumishi.
Asante.
Amina, asante sana.
Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Umetuamsha tukiwa na nguvu na afya kwa ajili ya kukutumikia. Tunaiweka siku hii ya leo wakfu mbele yako, ipate kibali chako, na yule ambaye ni msikilizaji yuko pembeni mwa redio yake akisikiliza, ajengeke kiimani ili akutumikie. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amina,
Amen.
Tunaendelea na swala la nadhiri na sasa tutaendelea katika kujibu maswali. Swali linauliza, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
amina.
Naitwa Ima, naomba kuuliza, ikiwa niliweka nadhiri halafu sikufanikiwa kupata nilichoomba kwa Mungu, je, nikiendelea kumkumbusha Mungu kutakuwa na tatizo?
Kama umeweka nadhiri na haijaendelea, haijatokea kile ambacho uliwekea nadhiri kwacho, Biblia inakuruhusu kabisa kuendelea kumkumbusha Mungu juu ya hilo ambalo uliwekea nadhiri, na Mungu ni mwaminifu, hakika atakupa kwa wakati wake na kwa kusudi lake.
Mwisho huyo huyo mwisho, naomba ikiwezekana kipindi cha imani yako kiongezewe muda, maana saa moja tu haitoshi. Haitoshi. Umesikia poti?
Ndio. Saa moja tu haitoshi.
Anasema angalau lisali moja liwe kimafundisho, afu nusu saa au maswali na kadhalika, ambayo ni mawazo mazuri yote.
Ndio. Ni mazuri, tumeyapokea, tunayafanyia kazi hayo.
Haya, linalofuata. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu mtumishi ni hili: je, fungu la kumi ni lazima ukipata uitoe madhabahuni unaposali tu, au nikitoa kwa wahitaji, labda wagonjwa, madhabahu ya Redio Upendo? Naomba jibu mtumishi.
Fungu la kumi la asili kabisa la kwanza tulishai kufundisha hapa. Mafungu ya kumi yanatoka kwa sababu mbili au tatu. Kuna fungu la kumi la hiari ya mtu ambayo linaweza kuwa limetolewa kwa sababu ya shukrani ya mtu kwa Mungu, na alitoa kwanza kabisa Ibrahim baada ya kwenda kuwakomboa wale wafalme ambao katika mji ule ambao Lutu alikuwa anaishi, na alipambana akamtolea Mungu Melkizedeki alikuja. Fungu la kumi la kwanza tunaona pale wakati Ibrahim au Abraham alipotoa mara ya kwanza, na baadaye tukaona fungu la kumi alitoa Yakobo alipokwenda kufanikishwa. Hilo ni fungu la kumi la nadhiri, kwa nafanya hiki, naomba Mungu kinifanikisha, nitakutolea fungu la kumi. Hiyo Yakobo alitoa fungu la kumi la nadhiri. Pia kuna fungu la kumi la sheria ambalo baada ya Musa kupewa sheria na katika kuzinyumbulisha zile sheria za kumpenda Bwana Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa roho, waliweka sheria ya fungu la kumi ambayo hiyo katika Malaki utasoma pale anasema mmemwibia Mungu zaka na dhabihu. Ina maana kulikuwa na namna ambavyo kila mtu kwenye maisha yake asiache kumtolea Mungu fungu la kumi, kwa sababu lilikuwa linakwenda kutunza watumishi, makuhani na Walawi waliokuwa wanatumika nyakati hizo. Kwa hiyo katika Agano Jipya hili la Agano la Neema tunamtolea Mungu fungu la kumi kama shukrani, kama lile la Ibrahim, kwa sababu Melkizedeki ndio tulisema alikuwa ni mfalme ya ambaye Yesu tunasema ni mfalme au Melkizedeki mfalme ambaye hana shirika ya kushikamana na Torati. Kwa nini? Katika Torati waliokuwa makuhani walikuwa ni watu wa kabila la Lawi, lakini Melkizedeki hakuwa Mlawi na Yesu Kristo pia hakuwa Mlawi, alikuwa ni wa watu wa Yuda. Kwa ina maana tayari ni kuhani mkuu Kwa mfano wa Melkizedeki, kwa sababu hajapata ukuhani kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo Yesu Kristo ni kuhani huru ambaye sisi tunamtolea fungu la kumi, ni fungu la kumi la shukrani kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo ukipewa kutoa fungu la kumi kwa Bwana Yesu au katika kanisa la sasa, ni wazi kwamba unatoa katika kanisa ulilopo, ambako ndiko madhabahu yako ilipo na ndiko majibu ya maombi yako yanapitia. Mungu anapomwona mtu amemheshimu kwa mali yake kwa kutoa fungu la kumi, Mungu huwa analeta majibu ya maombi yake ambayo ni mengi na mengine ni magumu, hayajibiki. Na pale anapomtolea Mungu fungu la kumi, kuna wakati Mungu atapitisha jibu kwenye madhabahu hiyo ambayo wewe umekuwa ukihudumiwa. Na ndio maana ni vizuri utoe kwenye madhabahu ile unayohudumiwa, na unatoa kanisani kwa taratibu iliyowekwa, au unakwenda kwa kuhani mwenyewe, unamkabidhi alafu anakuombea na unamtajia hiyo haja ya moyo wako, ili anapokuombea hiyo haja ya moyo wako naye ataendelea kuinua mbele za Mungu. Siku moja au wakati fulani utakuta hilo jambo limetendeka, na shuhuda za watu wa namna hiyo ziko nyingi. Kwa hiyo fungu la kumi tunalotoa Kristo ni fungu la kumi kama alilotoa Ibrahimu, sio la sheria wala au wengine wanatoa mafungu ya kumi nadhiri kama Yakobo, lakini fungu la kumi lililopo la kila mtu la kila Jumapili ya mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi kwenye masanduku yale, mara nyingi yanakuwa ni mafungu ya kumi ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kumpa kipato. Na kwa jinsi hiyo matokeo yote yatokanayo na fungu la kumi yako katika Malaki pale, Mungu anakuwa ni mlinzi kwa ajili ya mali yako, kwa ajili ya afya yako, mlinzi kwa ajili ya chochote kile ambacho umekitoa, kwa sababu umetimiza wajibu wako kwa Mungu.
Shalom. Naitwa Antoni. Niliweka nadhiri miaka mingi. Niko kwenye kipindi, tafadhali usinipigie. Shalom, naitwa Antoni. Niliweka nadhiri miaka mingi na sikuitoa hata baada ya kufanikiwa. Nimekwama kabisa kwenye mambo yangu. Naomba mnishauri cha kufanya.
Cha kufanya ni kwa sababu tuko katika agano la neema, toba na rehema ni inakuhusu, kwamba kama uliweka nadhiri miaka mingi na kwa sababu hukutoa, kuna mambo mawili. Moja, ulipuuza, kwa sababu Biblia iko wazi, ni heri usiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri usiondoe. Tulisoma wiki iliyopita kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5. Na kwa jinsi hiyo, kama hukuitoa na Mungu akasimama hapo akakuharibia kazi ya mikono yako kama nilivyosema. Cha muhimu sasa, mradi umejua, tunaambia ukijua jambo hilo usipolifuata, kosa hilo kubwa wapaswa hukumu.
Swali kubwa sana wapaswa.
Kwa lugha nyingine, umejua, nenda kwa Yesu kwa toba, omba toba na rehema, ili Mungu akuruhusu kufunguliwa mambo yako, lakini atakupa maelekezo ya kuitoa hiyo nadhiri. Kama uko karibu na pale uko kumeweka nadhiri, nenda kwa mchungaji ABC, hata kama sio mchungaji aliyekuwa wakati huo yuko, mradi madhabahu ni ile ile, nenda kachukue sadaka yako ya nadhiri pale, na Mungu hakika atakufungulia hizo njia zako.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naitwa Deodata. Swali langu ni hili. Shadrach, Meshach na Abednego walivyokataa kulisujudia sanamu, hata wakatupwa, hata wakatupwa kwenye tanuru la moto.
Sawa. Hata akatupa kwenye nani, tanuru ya moto.
Je, Danieli alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Pia na wakati Danieli anatupwa kwenye shimo la simba, hawa watatu walikuwa wapi?
Tupa kwenye tundu la simba. Meshach, Shadrach walikuwa wapi?
Mbarikiwe.
Amen. Walipokuwa utumwani Babeli, ukisoma Biblia vizuri kitabu cha Danieli, walipelekwa Wayahudi wote utumwani Babeli. Alafu yule mtumwa wa Babeli, mfalme wa Babeli, akaamua kuwatafuta watu wenye nguvu, wenye akili, wenye ujuzi miongoni mwa Wayahudi waliokuja utumwani, ili waende wakafanye kazi, kwa sababu Wayahudi kwa sifa yao walikuwa na ujuzi sana wa mambo mengi. Kwa hiyo alitamani sana kuwaweka vijana. Ndio maana pale kwenye sura ya kwanza kitabu cha Danieli na sura ya pili pale baada ya kuchaguliwa, wakawekwa wakafundishwa elimu ya Ukaldayo, lugha ya Ukaldayo na tabia mbalimbali. Na toka pale ndipo walipoanza kuonyesha msingi wa imani yao, hasa Meshaki, Shadraka na Abednego, ya kukataa hata kula chakula cha miungu ya kule, ili wafanye kazi sawa, kwa sababu ni amri ya mtu aliyekuwa, lakini wasijichanganye na miungu ya ugenini. Kumbuka Mungu alishaambia Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo walipomaliza ile kozi yao, wakarudi kwenye utumishi, wakatawanywa kwenye wilaya mbalimbali. Wewe soma vizuri kitabu cha Danieli, utakuta walitawanywa wilaya mbalimbali. Hawa kina Meshaki wilaya hii, mwingine wilaya hii, labda mwingine wilaya ya Buhigwe, mwingine wilaya ya Kondoa, mwingine wilaya. Kwa hiyo wakati hawa wanapata changamoto huku wilaya moja, labda wilaya ya Temeke, mwingine yuko wilaya ya Kondoa, kule nako likatokea lingine. Sasa mfano kina Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa wilaya labda ya Nachingwea. Yakatokea hayo, Mungu akawatetea huko. Ikatokea Danieli siku nyingine katika wilaya labda ya Pangani, ikatokea changamoto akashinda. Kwa hizo ni wilaya tofauti tofauti. Kwa hiyo walikuwepo, lakini walikuwa wilaya tofauti, japo wote katika utumwa katika nchi hiyo ya Babeli.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanya kazi za ndani, kila mwezi natoa fungu la 10 kwenye mshahara, ila sipati muda wa kwenda kanisani. Nifanyeje? Na ndani yangu sijapata kibali cha mahali pa kuitoa.
Hapa nimepata shida kwenye ndani yako, hujapata kibali cha kuitoa. Nachofikiri kinachokutenganisha wewe, unafikiri kwamba Mungu anakaa kanisani. Hiyo jambo la kwanza. Ibada, hata kama umezuiwa na mfanyakazi wako kwenda kanisani, ibada hata ndani mwako ni madhabahu ya Mungu. Unaweza ukafanya ibada, ukachukua tenzi za rohoni ukaimba chumbani mwako, au ukachukua kama kuna television unaruhusiwa kuangalia kipindi cha television cha Upendo Radio cha ibada kile, ukasali ibada ya television au redio. Kumaliza pale ukatoa sadaka. Kuna simu namba zinapita pale kwenye ibada zote, karibu kuna simu namba, weka sadaka yako kwenye simu, tuma hivyo. Lakini pale ambapo hujapata, unasema hujapata kibali kutoa fungu la kumi, nina mashaka hiyo inakuzuia amani ni shetani, kwa sababu fungu la kumi ni haki ya Mungu kupata katika mapato. Mradi unayo hiyo fungu la kumi, weka hiyo kwenye simu, toa kwenye Upendo wanapofanya ibada Jumapili, ilo fungu la kumi linapokelewa, kwa sababu huku nako watumishi tupo, tutasema nimetuma fungu la kumi kwenye namba ya nani, naomba maombi yenu, tutakuombea hapa na utapokea tu yale ambayo Mungu ameahidi ndani ya fungu la kumi. B, umepata nafasi ya kwenda kanisani hata kwa mara moja kwa mwezi, hiyo siku moja nenda katoe kwa kuhani wako wa kanisa au sharika au unaosoma na uabudu pale, watakufanya maombi kama wengine wanafanya maombi na kupokea ile haja ya mioyo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliweka nadhiri, nipo mbali sasa hivi, naweza kumtumia mtu aende akaitoe kanisani?
Kama umefahamu kwamba ulifanya kosa na umetubu, kabla kumpa kwanza fanya toba. Fanya toba, alafu ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, tafuta namba ya mchungaji wako umwelezee, ili anapoomba ajue situation aliyokuwa ameipata. Lakini pia unaweza kutuma mtu akasema, mchungaji, basi namtuma mdogo wangu au kaka yangu au ndugu yangu akuletee hiyo fungu la kumi, utaomba pamoja naye. Basi hiyo inatosha. Muhimu kwa nini? Kwa sababu katika mafungu ya kumi yote ilikuwa lazima apatikane kuhani wa kuyaombea, hasa mafungu ya kumi ya shukurani na mafungu ya kumi yale ya sheria. Nimesema lile la nadhiri ni fungu la kumi la tofauti la Yakobo ambaye mwenyewe alijiwekea na ikabidi atimize mwenyewe. Lakini yale ya shukurani Melkizedeki alipokea, na yale ya sheria makuhani wa madhabahuni anapokea. Lakini haya mengine yote mkuhani apokee kwanza, ndipo uweze kuyafanyia mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Mimi naitwa Raheli. Nauliza, je, kama ulichelewa ama ulisahau kutoa hiyo nadhiri, naweza kuitoa kwa sasa?
Ndiyo kabisa. Unaweza ukaitoa, ulichelewa, unaitoa kabisa, wala haina shida. Itoe, na kama nimesema ukishatoa basi Mungu atakuombea, mtumishi wa Mungu atakuombea, utapata majibu ya nadhiri yako.
Nafikiri huyu Raheli aliunganisha hapa, anasema dada Pote na Bwana Yesu asifiwe. Mada ya leo inanilenga sana, ila mitambo imekata. Nafikiri ni siku ile.
Wiki iliyopita ilivyokata tulijua na sisi pia tulisitisha mpaka mitambo iliporudi tukaanza upya.
Wiki iliyopita.
Kwa hiyo hukupoteza kitu dada. Wote tulikuwa tumeweza kukata kwa wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi Jessica nilikuwa naomba kujua ninapokuwa kanisani pale watu huwa wanaahidi nitatoa kitu fulani. Pia huwa najikuta nasema, Mungu, nami nikifanikiwa nitafanya kama hawa wenzangu. Huwa Tokea mara kwa mara nyingi sana kwenye moyo wangu. Je, hiyo ni nadhiri au ni mawazo yangu?
Hiyo ni shauku ambayo katika Wakorintho wa pili sura ya 9 kwamba kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Ndani ya moyo wa mtu ndio kunakuwa na kusudi na utashi. Unapokaa katika uwepo wa Mungu, aidha madhabahuni, mara nyingi sana huna kitu mfukoni, huna kitu mkononi, na inatokea fursa ya kutoa au nafasi ya kutoa, alafu huna kitu. Ndani ya moyo wako unasukumwa kusema Mungu, ni kama nadhiri kwamba ukinipatia na mimi siku moja na mimi nitafanya kama hawa. Hiyo ni nadhiri, ni nadhiri kabisa. Na katika hiyo amini kabisa Mungu anakusogeza siku atakupatia. Alafu anaweza akakupatia katika mazingira magumu kwako wewe, kwamba anakupatia hiyo hela ndio sikio umeipata na una madeni mengi, alafu ndio umefika kanisani, alafu kuna kutoa labda katika hela umepewa 100,000, una madeni karibu shilingi 80,000, alafu inakuja nadhiri, jambo muhimu sana la kutoa, na ulimwekea mtu Mungu nadhiri kwamba nitatoa kama wenzangu, na ikafika mahali mnada umefika shilingi 50,000, ya mwisho ni 60, umetaja 60, toa hiyo 60 mama, wala usifikirie kabisa kwamba una madeni mengine. Hiyo ndio nadhiri. Sasa Mungu hapo ndo anashughulika na maisha yako. Pale ukitoka utashangaa kuna nyingine utaipata na zaidi, kwa sababu Mungu alikupima kukuangalia kama unaweza ukawa mwaminifu kwa nadhiri, na mara zote ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwako, atakujaza vile ambavyo vimepungua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niliweka nadhiri kwa Mungu ila sikufanikiwa kuiondoa kulingana na mazingira. Je, nikiomba toba kwa Mungu hata nisamehe? Laheli huyu.
Raheli anasema akiweka nadhiri kwa Mungu hata msamehe aliye. Mazingira gani yaliyosababisha asitoe hilo hakutuambia, ila hakutoa. Mama, hiyo ni dhambi, nenda kwa toba. Lakini ukishaweka hiyo mbele za Mungu na Mungu akakupa amani, hebu iondoe. Iondoe baada ya kutoa Mungu, toba kwa Mungu atakusamehe kabisa, na akishakusamehe, nadhiri ni nadhiri, kama ulivyosema, ni heri usiweke kuliko ukaweka usiondoe. Iondoe hata kama imepita miaka 5, 6, 7, bado nadhiri inasimama, kwa sababu inaharibu kazi ya baadaye ya mikono yako.
Naitwa Anton kutoka Tabata Segerea. Nauliza, shetani alivyomjaribu Yesu mlimani, ni kweli alikuwa anamiliki?
Ni kweli alikuwa na miliki. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo pale Adam na Hawa walipokuwa kutawala na kumiliki, halafu ghafla shetani akaja akiwa amejivalisha mwili wa rafiki yao nyoka, rafiki wa familia, na akaenda akawadanganya. Wao walikuwa wanafikiri kwamba huu ushauri unatoka kwa rafiki yao kwamba huu matunda ya mti huu mweza kuyala msipate shida, lakini wao hawakujua kwamba yule nyoka amevaliwa roho ya shetani. Kumbuka hapo mwanzo wanyama wote na wanadamu walikuwa na lugha moja na wanazungumza, ni marafiki, hakuna kubaguana, huyu ni mnyama, na hata Adamu hajawahi kula mnyama yoyote miongoni mwa wanyama waliokuwa katika bustani ile. Ukiangalia vizuri Biblia na kuonyesha kwamba wanyama walianza kuliwa baada ya Nuhu alipotoka kwenye safina. Ila tuache hayo kwanza. Cha muhimu ni kwamba yeye Adam ndiye alikuwa amepewa kutawala, lakini baada ya kunyang'anywa na kudanganywa na nyoka, yeye na Hawa wakakubali kula tunda, mambo mawili yakatokea. Kwanza, kama walivyosema Mungu, wakaanza kufa, na ndio maana wanadamu tunakufa mpaka leo kwa dhambi ya asili na adhabu zile ambazo ziliendelea kwa mwanamke na kwa mwanamume ambazo zinaendelea mpaka leo. Lakini pia la pili, walifukuzwa katika bustani kwa sababu umiliki ule wa bustani waliutoa kwa shetani. Umiliki wa mali zote waliutoa kwa shetani. Kwa shetani sasa amechukua remote control ya kuendesha maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kwa kweli mwanadamu alikuwa hana umiliki tangu wakati ule. Umiliki ulikabidhiwa kwa shetani kwa ujinga wa Adam na Hawa kukubali kumsikiliza shetani ambaye hakujionyesha ni shetani, alijionyesha ni rafiki wa familia. Na ndio maana mahali pengine maandiko yanasema ibilisi wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake, au mtu yoyote ambaye anadhuriwa, basi watu wa nyumbani mwake ndio watu wanaweza kuleta hayo madhara. Na shetani anatumia hiyo mpaka leo. Ukitaka kujua kwamba wanaoharibu ndoa za watu ni watu wa nyumbani mwao, kama sio mkwe, dada, shemeji, wifi na kadhalika, watu wa ndani au marafiki. Na ndio maana wakati wote tuwe makini sana, tuwe na macho ya rohoni. Ndio maana tuambia Mtume Paulo tuwe na macho ya rohoni yatiwe nuru, tupate kujua jinsi ambavyo shetani anaweza akatuvuruga. Kwa hiyo kwa kweli pale shetani alikuwa na umiliki Na mwanadamu alikuwa amenyang'anywa kwa sababu ya yeye kutokutii.
Naona hili kama umelijibu, lakini tuendelee kulifafanua zaidi.
Endelea.
Huyo huyo Antoni huyo, kule bustani ya Edeni, yule nyoka alikuwa shetani au nyoka kama nyoka? Yaani hapa nafikiri Antoni anachotaka kusema, je, nyoka kama kiumbe ni shetani?
Pale bustanini, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12 unasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni ninyi mbingu, nanyi mliokaa humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Maandiko haya ya Ufunuo ukiyasoma yako mwisho wa Biblia, lakini ni kama movie au kama historia alikuwa anapewa Yohana juu ya mambo yaliyotendeka hapo mwanzo. Kwa hiyo haya mambo ya nyoka kutupwa duniani ndiyo yaliyomwathiri, kwa sababu alitupwa kama joka katika bahari. Sawa sawa. Na tunaona maandiko yanatuambia wakati Adam na Hawa katika bustani, pale kabla hata kuumbwa, kabla jua halijatokea, Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji, unakumbuka. Baadaye ikawa nchi, ikawa mimea, ikawa vitu vingine vikaumbwa, na mwanadamu akaumbwa mwisho. Yule shetani joka alikuwa bado kwenye maji. Kwa joka yule yule shetani ambaye amepewa jina la joka kwa sababu ya matendo aliyofanya, akabadilika akaingia katika familia ya mtu waliyemkubali zaidi, familia yao kama Adam na Hawa waliokuwa wakiishi. Yaani nyoka alikuwa kiumbe kama viumbe wengine wakishiriki kuzungumza. Tofauti ni kwamba alikuwa na miguu tu, tofauti na nyoka tunaona leo. Kwa lugha nyingine walikuwa marafiki. Siku nyingine labda simba anakuja kuomba mkaa, kama kuna mapishi na vitu, yaani maisha ya kawaida kabisa, hawadhuriani. Sasa ikatokea siku moja ambayo ndio nyoka akatumiwa na shetani Ibilisi kumdanganya Hawa na Adam, kwa sababu ndani ya Hawa na Adam kuna nafsi ya Mungu ambayo ndani yake ina umilele, na aliwaambia Hawa wataishi milele, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini shetani akawabadilisha mawazo kwa kuwadanganya kwamba si kwamba mkila mtakufa, bali mkila mtafanana na Mungu. Ndivyo Mungu alitumia. Na hii ndio hali iliyoko sasa hivi ya kutaka kufananishwa na wakubwa. Kila mtu anatamani kuwa mkubwa. Kwa hivyo ile akala ile tunda na kumpa mumewe, Hawa alipokula tunda akampa na mumewe, maisha yakabadilika toka wakati watu wakawa wanakufa kama alivyosema Mungu, na wale ile kufanana na Mungu hakuwepo. Na wakati huo funguo ya utawala akapewa Ibilisi, shetani ndio akaichukua kwa nguvu. Ndio maana Yesu alipokufa Mathayo sura ya 27, akaendelea katika ulimwengu wa roho, akaenda kule kuzimu, akamnyang'anya ufunguo shetani. Kwa hiyo toka wakati ule, baada ya kumnyang'anya funguo akafufuka, ndipo akapewa mamlaka ya mbinguni na duniani Yesu. Kwa sisi wa Kristo sasa kwenda ulimwenguni mote, tunamtawala, tunamkemea, tunamfukuza shetani kwa sababu anatukimbia, kwa sababu sisi sasa tumegeuza kibao, tunamtawala shetani badala yake kututawala sisi. Ni ajabu pale ambapo wanadamu katika ulimwengu huu wa Kristo wa Agano Jipya anapotawaliwa na shetani, ni ajabu. Lakini Mungu amekusudia katika Yesu Kristo shetani aweze kubaki katika nafasi yake chini na mapepo yake yote tunayakemea.
Labda tu tukiongezea hapo ni kwamba ndugu yangu Anthony kutoka Segerea, nyoka kama ambavyo katika kitabu cha Ufunuo ameelezewa joka, Ni bahati mbaya sana kiumbe huyu ametumika kama lugha ya kuelezea ubaya wa adui shetani. Lakini hawa nyoka unaowaona kule polini, wale sio vishetani vidogo vidogo, wale ni wanyama tu, uelewe hivyo. Lakini sasa katika ulimwengu wa roho mapepo yanaweza yakaingia kwa kiumbe yakatekeleza ubaya. Kwa hiyo usishangae ukaona wanyama wanatumika katika kutekeleza mambo ya kimapepo. Okay, swali lingine. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, je, ndoa ni nadhiri? Je, ikiwa ni nadhiri, kuitoa nadhiri hii unaitoaje? Na ndoa zile zinazovunjika bado zinaonekana mbele za Mungu?
Inaonekanaje?
Naitwa Milton, napatikana Sinza Mapambano.
Huyu utamrudisha kitabu cha Malaki sura ya 2. Huyu lazima arudi Malaki sura ya 2, ambayo ndio inazungumza habari ya ndoa. Ndoa sio nadhiri kama nadhiri, kwa sababu nadhiri ni kwamba ukinipa hiki Mungu mimi nakupa hiki. Unapoingia kwenye ndoa ni agano, patano ambalo Mungu analiheshimu na anataka ulitimize kama lilivyo.
Ni agano, na anayelifungamanisha ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe. Sasa ile Malaki sura ya 2 iko wazi kabisa, Mungu anakuchukia kuachana. Nakusomea hapo ili kwamba upate picha na kwa wengine wote ambao wanafuatilia wapate picha. Kitabu cha Malaki sura ya 2, neno la Mungu linasema hivi, mstari wa samahani, Malaki sura ya 2 mstari kuanzia mstari wa 10 na ngapi? Kuna Malaki sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 12. Okay. Na kwa hiana sura ya 2 mstari wa 13. Tena tuanze 12. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema ya Yakobo pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Tena mnamtenda haya, mnaifunika madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia, kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, mwasema, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani Bwana hatakabali hiyo dhabihu na sadaka na nini? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo, yaani wakati tunaoa hukuwa kichaa, hukuwa na wazimu. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi Mungu huyo nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu. Yaani unavaa suti, unavaa nguo nyeupe ile ya kupendeza, mavazi kwa udhalimu, namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Haya maneno nimesoma mengi kidogo, lakini msingi wa maneno haya ni kwamba Mungu anapomwona mtu amekuja madhabahuni pake kufunga ndoa, anajua. Na ndio maana sheria ya nchi inasema lazima mwe mmethibitisha kwamba hamna matatizo ya kichaa wala wazimu, na wazazi wanathibitisha nyinyi ni wazima na ni watu wazima miaka 18 kuendelea. Kwa hiyo mnapofunga ndoa ni watu mnaojielewa. Sasa mtu ukiwa mbele za Mungu, maandiko yanasema mahali pengine kwenye kitabu cha Malaki, usiwe mwepesi kusema ukiwa mbele za Mungu. Ni heri ukaribie usikie kuliko kutoa kafara ya pumbavu. Unapokuwa mbele za Mungu, Mungu yuko mwaminifu mno kwa kila agano. Unaposema pale nakubali, nafunga ndoa na wewe, na nitafanya haya, nitafanya yale katika uzima, ugonjwa, raha na nini, yote hayo unayosema, Mungu ana rekodi. Na ndio katika rekodi hiyo wewe ni agano, wewe na mkeo mbele za Mungu. Mungu ambaye anachukia kuachana, Mungu ambaye anachukia kumtenda mke au mume wa ujana mambo ya hiana, yani baadaye kuleta kama vile kuweka nadhiri afu kusema baadaye hii si kitu, kadharau na kupuuza. Matokeo yake unapofanya ibada ya ndoa, Hakikisha kwamba umeweka moyo wako madhabahuni. Changamoto tulionayo, nilizungumza juzi na wanandoa fulani nikiwa nataka karibia kuwafungia hiyo ndoa, kwamba changamoto tulionayo ni wanandoa wengi nao wanachukuliwa na elimu ya kwamba ndoa ni sherehe ya ukumbini. Ndio maana ukumbini sherehe milioni 50, milioni 30, milioni 40. Lakini angalia mtu huyo anapokuja kanisani, na watu wanajaa ukumbini kweli kweli, lakini kanisani wanakuja watu wachache sana. Na hata yeye mwenyewe anakuja kanisani, akili yote iko kwenye gari nitakalopanda leo, nguo niliyovaa leo bei gani, ukumbi leo watu watakula nini, watakunywa nini, nani MC atafanya nini. Kwa akili mtu hayui kanisani pale. Matokeo yake shetani anachukua umwanya na kuwadanganya. Hakupi uzito. Na kuonyesha kwamba hakupi uzito hata kwenye sadaka wanaotoa watu kwenye ndoa, wakati mwingine ni vituko. Kwenye bahasha ya ndoa kabisa, mume anaweka shilingi 3,000, 1,000, 2,000, wakati nguo aliyovaa peke yake siku hiyo imekuwa labda shilingi 500,000 kuendelea. Sasa haya yanamfanya Mungu ajue kabisa huyu aliyekuja hapa ni msanii, na matokeo yake ile baraka itasemwa na mchungaji vizuri, lakini ndani ya moyo wako upokee ile baraka. Na ondokea matokeo yake basi shetani ataingia siku ya kwanza ya ndoa, ataanza kuvuruga ndani ya muda mfupi. Ndoa mara nyingi sana inakuwa ndoa ambayo wanandoa hawazingatii agano na patano, ni kama kuliharibu nadhiri tu, na matokeo yake maisha ya ndoa yanaharibiwa.
Haleluya.
Amina.
Nauliza, niliweka nadhiri kwa Mungu kuwa nikipata kazi yenye mshahara mnono, mshahara wangu wa kwanza nitautoa madhabahuni. Sasa sijapata kazi hadi leo. Je, hiyo nadhiri itakuwa inaendelea tu hadi nitakapopata kazi? Naitwa Gertrude.
Hakumwambia Mungu mshahara mnono na shilingi ngapi? Una kazi kabisa au una kazi ya mshahara kidogo?
Mshahara mnono
Mshahara mnono mbele za Mungu anatakiwa kujua. Kwa lugha nyingine, mshahara ni mshahara. Kama unafanya kazi sasa hivi, hebu toa kwa hayo Mungu. Anasema aliye mwaminifu kwa kilio kilicho kidogo huwa mwaminifu pia kwa yaliyo makubwa.
kwa kidogo.
Kwa hicho kidogo ulicho nacho, toa nadhiri kwanza. Kwa hiyo Mungu nakushukuru kwa sababu hiki nacho ni kinono mbele zangu na mbele zako. Toa hicho, baadaye hatua kwa hatua utaanza kupata kuongezeka mapato. Mengine yamekuja maswali. Swali lingine nasema, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hapa studio, nilipofiwa na mume wangu aliniachia watoto wadogo wa kiume tu. Watu niliomba Mungu uzao wangu na kwanza niweze kusomesha mpaka chuo kikuu, na naweza kujenga nyumba hata chumba na sebule. Yote nimefanikiwa, mtoto kufika chuo kikuu na nyumba kujenga. Je, hii ni nadhiri? Naam. Ninatamani nyumba yangu ipate mpangaji, nitoe shukrani mama Jane Buza. Hiyo mama ilikuwa ni nadhiri kabisa kabisa kabisa, kwamba ulipofiwa na mumeo ulijua tumaini lako liko kwa Mungu wako, na ulikuwa na hawa watoto na uwezo wa kujenga. Ulipofanya hayo na ukafanikiwa kujenga, hiyo ni nadhiri. Lakini sijui kama ulimwambia Mungu utatoa nini. Kama ukumwambia Mungu utatoa nini, sasa tafuta shukrani ya maana, kama unavyosema, kumtolea Mungu shukrani kwa ajili ya kutimiza hayo ambayo ulimwambia akutimizie.
Hii ndio lilojibu hili.
Ili swala leo, ila kwanza ile.
Hili la fungu la 10. Haya, na hili lingine linakuja hili. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, kule kunena kwa lugha kwa watu anapoomba huwa kunatokea wapi? Wanajifunza na kwa nini kunena kwa lugha? Huyu bwana huyu
Kaenda nje ya mada.
nje ya mada huyu. Lakini sasa huyu
Liweke kwa sababu kuna mada za mafundisho ya Roho Mtakatifu
sawa, hii yuko nje ya mada, lakini hebu ngoja tu. Naitwa Elia. Bwana asifiwe. Fungu la 10 naweza kutuma muda wowote au mpaka Jumapili?
ni muda wote. Ndio maana kwenye makanisa kuna masanduku ya fungu la 10 na kuna watumishi.
Kabisa.
Ukimkuta mchungaji, nenda kwa mchungaji. Ukiona hayupo mchungaji, liko sanduku la fungu la 10 weka, kwa sababu wachungaji tunawaombea fungu la 10 ya mara moja kwa mwezi, huwa tunaombea na yale mafungu ya 10 yaliyokuja katikati ya muhula. Kwa hiyo wakati wote.
Wakati wote.
Wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yakobo, nipo Kibaha. Natamani kutoa fungu la 10 ila naomba maelekezi kabla ya kutoa, na pia naomba maombi, kuna mazingira napitia.
Wewe sasa uende kwa mchungaji, nenda kwa mchungaji kwa ajili hayo maombi ya mazingira unayopitia.
Huyu moja kwa moja.
Lakini maelekezo ya fungu la kumi nimeshatoa sana na narudia tena. Fungu la kumi la shukrani kama alivyotoa Ibrahim, alitoa fungu la kumi kumshukuru Mungu kumshindia vita. Lakini la fungu la kumi la nadhiri, kwamba Mungu napita mahali pagumu, ukinichomoa hapa nakupa fungu la kumi. Hiyo ni kama la Yakobo, alipita pindi kigumu, alikuwa amefukuzwa na ndugu yake, anakwenda mahali asipopajua kwa mjomba wake. Alisema ukinifanikisha kule nitakutolea fungu la kumi, akamtolea fungu la kumi. Lakini fungu la kumi la sheria ambayo tulitumii sana sisi kwa sababu tuna sheria ya fungu la kumi ambayo iliko kwenye Torati ya Musa, ambayo ndio Malaki imezungumza sana habari yake. Usipotoa fungu la kumi la sheria, kama imewekwa sheria ya fungu la kumi kwenye kanisa lako alafu hujatoa, ni patano, umevunja patano, wewe unastahili pia kupata hayo madhila. Kwa hiyo cha muhimu, wewe nenda kwa mchungaji wako umwambie mimi natoa fungu la kumi kwa namna yote hizi tatu nilizokuambia. Kama ni kanisani kwenu mna fungu na sheria fungu la kumi, toa kwa mujibu wa sheria. Kama ni shukrani kwa Mungu sababu jambo fulani, toa kwa ajili ya kila mazingira unayopitia. Naona inabidi utoe fungu la kumi la nadhiri, ili mwisho wa siku Mungu akupe majibu ya hayo mambo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Violet. Mimi ninaomba kuuliza, nikitoa fungu la kumi Upendo Radio kuna shida?
Shida itakuwa wapi wakati wachungaji wako wengi na umesikia neno hapa? Toa tu fungu la kumi. Cha muhimu ujulishe kwa mimi natoa fungu la kumi, alafu unaitia kwenye namba ambayo inatoka hapo, basi sisi tunafanya maombi kwa ajili yako, na utakuwa imepokelewa kabisa, wala haina shida. Ni madhabahu hii nayo
Bwana Yesu asifiwe. Je, nadhiri naweza kuiondoa kwa maombi, yaani toba? Ngoja huyu bwana wewe toa.
haiwezekani. Wewe toa kwanza, toba kwanza, lakini baadaye utoe nadhiri.
Wewe toa.
Yaani kutoa utoe, lakini
Toa hicho ulichoahidi.
yaani toba fanya kwa sababu ulipitiwa, ili kwamba Mungu asije akakuhukumu kwa ile ukufanya. Tubu kwanza, lakini baadaye itafute nadhiri utoe. Ni muhimu sana kwa sababu imekufunga mahali fulani ambako wewe huwezi kujijua.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 6 inaelezea juu ya mwanamke ambaye alikuwa mjamzito na alikuwa anaumwa na utungu wa kuzaa, naye alizaa mtoto wa kiume. Malaika akamchukua mtoto huyo hadi mbinguni ili asimezwe na joka. Je, mtoto huyo ndiye Bwana Yesu? Kwa sababu imeandikwa kuwa atatawala mataifa yote kwa fimbo yake ya chuma. Aaminie amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mikaeli Joyce Mikaeli wa huko.
Kitabu cha Ufunuo ni kitabu kigumu kukielewa kwa sababu kiliandikwa na Yohana akiwa katika mazingira magumu ya mateso, na ilibidi aandike kwa lugha isiyoeleweka kwa mtu yoyote akija pale aone kama amechanganyikiwa. Kwa hiyo alikuwa anaandika lugha ya picha sana sana kabisa. Na inawezekana hapa wala hilo joka kabisa. Ukisoma hiyo sura 12:1 hadi hapa inaashiria huyu ni Yesu Kristo. Lakini katika namna vyote vilivyoandikwa usimchukulie kwamba ni joka, wala usichukulie kwamba alikwenda mbinguni ana vichwa saba na nini. Yote ni lugha ya picha kuwachanganya wale askari wakimkamata wamuone kwamba ni mtu aliyechanganyikiwa, kumbe ana ujumbe aliyopelekea makanisa saba. Yale makanisa saba yalikuwa na Roho Mtakatifu, kwa hiyo yalipewa ufunuo wa kuelewa alichoandika Yohana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hii picha, lugha ya picha hapa, pengine angeandika katika lugha ya kawaida, angeandika tu alichukuliwa Yesu mpaka mbinguni, naye atatawala baada ya miaka kadhaa mataifa yote kwa fimbo ya mkono wake na kadhalika. Kwa hiyo lugha ya picha isikuchanganye, ni ile iliyopewa Yohana kuiandika ili wale ambao walikuwa wanamtia na watesa wasije wakachana chana kile kitabu au chuo alichokuwa anakiandikia, kwa sababu angeandika mambo ya Yesu kwamba Yesu atakuja kutawala dunia kwa fimbo, wakati yeye Yohana alikuwa anateswa kwa sababu ya Yesu. Ni wazi kwamba kile kitabu kilichanwa na kisingefika kwa walengwa. Kwa hiyo iliwekwa lugha ya picha ili wanaosoma wasielewe kama ambavyo uelewi, lakini kwa kweli msingi wa mazungumzo ya maandishi yale inazungumza habari ya Yesu kuja kutawala ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Violet. Nimeweka nadhiri kuu kuwa Mungu akinipa mume mwema nikaolewe nitaweka nadhiri, lakini bado sijaolewa wala sijaona mume.
Wa kunichumbia. Je, naweza nikaitengua na nadhiri niliyoweka kwangu kwa Mungu hata kama hajanipa mume? Naomba mnisaidie.
Nadhiri unaweka kwamba nikipata mume mwema nitakutolea wewe kitu fulani. Weka uwe wazi, anasema haja zenu zijulikane mbele zake Mwenyezi Mungu.
Mbele za Mungu.
Usiombe kimafumbo mbele ya Mungu. Mungu ajue. Okay, mimi nikimpa huyu mume, na we kazi unayofanya unaijua ni ipi na kipato chako ni kipi, unajikadiria kipato hiki nikipata mimi, nikipata mume sasa hivi sishindwi kumpa labda mwinjilisti pikipiki ya milioni 2.
Usimfumbie.
Weka hiyo nadhiri ya pikipiki kwa mwinjilisti wako wa mtaa. Ukifika pale mwambie Mungu, sasa nataka mume, nikimpata mume tu pikipiki kwa mwinjilisti natoa. Hapo Bwana tegemea muda. Tena ukiweka nadhiri kama hiyo, uanza kushona gauni tu, muda si mrefu itatokea jambo, utashangaa wanakuja wawili watatu na mmoja anapatikana. Lakini cha muhimu ukishampata tu hiyo pikipiki toa mama mapema. Usipotoa tu huyo mume atageuka msalaba mzito kwako, hata hawezi kujua umetoka wapi, kwa sababu anaharibu. Shetani anaruhusiwa kuharibu mtu ambaye ameweka nadhiri ya kuiondoa. Nimekupa mfano, sijakwambia kwamba utoe pikipiki. Chochote ambacho unajua unakimudu kukifanya ndani ya uwezo wako kizuri cha kumpendeza Mungu, angalia fursa zilizoko madhabahuni. Hana aliona fursa ya kwamba watumishi wa Mungu wako ovyo ovyo, akasema ukinipa mtoto nakupa wewe. Kwa hiyo akapewa mtoto, akatolewa Samueli kwa madhabahu, na baadaye Mungu akamfungulia watoto wengine 7 6 ambao walikuja kuwa wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo nadhiri ina nguvu sana, lakini ufanya nadhiri kwa kumaanisha na uwe na uhakika una uwezo wa kupata hiyo nadhiri.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuuliza, nachelewa kupokea mshahara. Je, naweza kutoa fungu la kumi mwezi wa sita fungu la kumi la mwezi wa sita nikiwa mwezi wa saba?
Sasa hiyo ni mtihani, kwa sababu mtihani huo watu wengi wanao. Kikawaida katika hali ya uchumi tuliopo inawezekana kabisa mishahara ikachelewa. Cha muhimu tu mshahara wa mwezi husika, hata ukitoa mwezi wa 10, mradi Mungu anajua ni mwezi wa 7, basi nenda kwa utaratibu huu. Hata kama mwakani mwezi wa 5 ndio utapata mshahara wa Disemba mwaka huu, bado Mungu anahesabu ndio Disemba, wala hahesabu miaka ile siku 30 za kalenda, kwa sababu maandiko katika habari ya mwaka na siku, Mungu anasema wazi siku miaka 1000 ni siku moja. Sasa huwezi kumhesabia Mungu miaka kama tunavyohesabu sisi. Maswali yako mengi, tumalize la mwisho mwisho, alafu tu mengine tuweke kiporo wiki ijayo.
Shalom watumishi wa Mungu, naomba unifundishe hapa ninapotaka kuondoa nadhiri. Je, ni lazima niwajulishe watumishi na ikiwa nilimwahidi Mungu nitakapoipeleka?
Mtumishi ndiye anayepokea kwa niaba ya Mungu, kwa sababu atakaye kuombea ni mtumishi, mchungaji, mwinjilisti, yote ambaye yuko hapo mbele. Kwamba aliweka nadhiri, unaitoa hapa, na kila kanisa na utaratibu wake kupokea nadhiri, watumishi wanajua. Kwa hiyo ni kweli muhimu shirikishe ili akuombee katika hilo jambo, na ina nguvu, ina nguvu. Ukishaombewa jambo hilo kwa uaminifu na ukapokea kwa uaminifu, kwa imani, basi jua kabisa baada ya muda si mrefu kuna mambo katika hiyo nadhiri yatatokea kuthibitika kwamba imekuwa kama ulivyoomba.
Muda wetu umeenda na maswali bado yapo, na natumaini kuna maswali mengi yataunganishwa na tutaendelea kuyajibu katika kipindi kinachofuata. Ni somo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu, na kwa sababu nadhiri ni kiapo, mtu hatakiwi kutoa nadhiri kwa haraka, bali alipaswa kufikiri kwa uangalifu jambo alilojitwisha. Na pia Mungu anadai, Mungu anaidai nadhiri. Kwa hiyo mtu akitimiza nadhiri anafunguliwa kwa sherehe iliyokuwa na sadaka ya kujitoa. Kwa hiyo nadhiri kama ambavyo tumezungumza ni tunatoa vile vitu tulivyo navyo kama sadaka kwa sababu ya mambo ambayo Mungu tunataka ayafanye. Kwa hiyo tuishie hapo, tuishie hapo ili kusudi tuunganishe vizuri kabisa na kipindi kinachofuata ili tuweze kuyajibu hayo yote vizuri. Basi tumshukuru Mungu. Mungu wetu Baba wa rehema, tunakushukuru kwa jinsi watoto wako wameweza kusogea katika madhabahu yako. Na siku hii ya leo tumeona jinsi ambavyo tunaweka ahadi mbalimbali mbele zako Mungu, Na nadhiri za Mungu ziko juu yetu, na tunaposema tutakutolea, ninakutolea, hakika unatakiwa utoe. Na Mungu aendelee kuilinda siku hii ya leo ambayo ni nadhiri ya Mungu sasa kutulinda. Mungu anaahidi kutulinda, na kwa sababu Mungu anaahidi kutulinda, na sisi tunaiweka siku hii ya leo ipate kibali mbele za Mungu na watoto wake katika kazi zao waweze kufanikiwa kwa yale wanayoyatenda, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Asanteni sana wachungaji. Mungu awe pamoja nanyi. Tunashukuru sana kwa kujibu maswali ya vizuri. Yapo machache tu ambayo yamebaki hapa. Sina shaka tutayaunganisha kipindi kingine.
Amen.
Amen.
Amen. Hongereni, mpo vizuri.
Amen.
Amen. Asante msikilizaji, tumekuwa na watumishi wa Mungu hapa, wachungaji, mchungaji mstaafu Kristosila Kalata, huyo ni Haruni, lakini pia tumekuwa na mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Mtoni, mchungaji Moses Sozigwa Musa.
Musa.
Kwenye maneno yako wamefanya vizuri sana, wamejibu maswali yako. Kuna mengine hapa pia watayajibu kipindi kingine. Mimi ni Potna Nelson, endelea kubarikiwa na Upendo FM Radio.